Siamini kaka.
Alisema akimwachia na machozi yalikuwa yakimbubujika.
Ni wewe kaka?
Alimuuliza huku akimeza mate ya uchungu.
Ni mimi Irene.
Siamini kama tumeonana tena.
Hapo Irene alizidiwa na donge la uchungu lililomkaba kooni, akaanza kugumia kwenye kilio cha kwikwi.
Usilie Irene. Tufurahie kuonana tena.
Daudi akamkumbatia tena Irene na kumpakata kifuani kwake bila kujali kwamba alizidi kuchafuliwa na mavumbi ya mkaa yaliyokuwa yamemtawala Irene, naye alijikuta akihisi maumivu moyoni mwake ya kupoteza nduguze muda mrefu bila kutegemea. Alihisi machozi yakijaa machoni kwake. Wawili hao waliendelea kuelekea kwenye kumbatio hilo mpaka pale waliposhtuliwa na kilio cha mtoto aliyekuwa pembeni yao. Ndipo Daudi alipomwacha taratibu Irene, kisha akainama na kumchukua yule mtoto akaanza kumbembeleza. Lakini mtoto huyo alichechemaa kulia. Zaidi ya kuhitaji kutulia mkononi mwa huyo mgeni, ikabidi Daudi amkabidhi kwa Irene, na punde tu Irene alimtia mkononi mtoto huyo alinyamaza kulia.
Karibu sana kaka.
Asante sana, nimeshakaribia Irene.
Daudi alimjibu.
Naona umeshanipatia kamjomba bwana.
Irene alimtazama bila kujibu lolote lile, kisha akamkabidhi mtoto huyo kwa Daudi huku akimwambia,
Harris, nenda kwa baba.
Mara hii mtoto huyo alitii na kulia kama mwanzo. Daudi akampakata kifuani kwake na kumtazama huku akipiga hatua za taratibu kumfuata Irene alikuwa anamuongoza kuelekea ndani baada ya kuokota kile kimfuko Daudi alichofika nacho nyumbani hapo.
Nimesikia umemuita Harris.
Ndiyo.
Jina la mama hili.
Ndiyo.
Daudi alipiga kimya, lakini bila kutegemea alijikuta akiyakumbuka maneno ya Irene aliyomwambia mtoto huyo wakati akimkabidhi mikononi mwake. Nenda kwa baba. Daudi akajiuliza, yeye ni baba mtoto huyo? Kwa maana ipi? Kama ni mtoto wa Irene alipaswa kuambiwa nenda kwa mjomba. Kitendo cha mtoto kuambiwa nenda kwa baba lilikuwa ni jibu la moja kwa moja kwamba si mtoto wa Irene. Akajiuliza, huyu ni mtoto wa nani aliyekuwa amepewa jina la marehemu mama yao? Na kwa nini alipomzungumzia Irene hajamjibu lolote zaidi ya kumwambia nenda kwa baba? Hali ya udadisi ikamuongezeka zaidi Daudi akamtupia macho huyo mtoto na kumtazama vyema.
Irene.
Be.
Huyu mtoto ni wa nani?
Daudi aliuliza kwa msisitizo. Irene ya kujibu haraka. Baada ya kukimya mfupi ndipo alipomjibu.
Wa kaka Godwin.
Oh.
Daudi aliachia kijisauti cha kushadadia utambulisho huo huku akijenga tabasamu hafifu, akamtazama tena yule mtoto kisha akasema,
Da, na wamefanana.
Irene alitabasamu akamwambia kaka yake,
Damu haipotezi nguvu yake.
Hakika nimefurahi kusikia kaka Godwin amempa mwanae jina la mama.
Irene akapata kusema,
Ni nadhiri ambayo alijiwekea muda mrefu kwamba binti yake wa kwanza atamuita jina la mama yake.
Nakumbuka alikuwa anasema sana hilo.
Ndio hivyo, ameishi kwenye maneno yake.
Ukimya mfupi ulitawala na Irene aliutumia ukimya huo kufungua mlango. Wakati wanaingia ndani, Daudi alimuuliza,
Na kaka yuko wapi?
Kaka Daudi?
Irene alisema kwa msisitizo.
Usijali, kila kitu utakifahamu kipo wapi na kila mtu utamfahamu yuko wapi hata kabla hujapumzika.
Daudi alitoa kicheko kifupi cha kupuuzia swali lile na akasema,
Nimewakumbuka Irene, natamani kumuona kila mmoja.
Nafahamu kaka, ila upumzike kwanza, uoge na kubadilisha mavazi yako ya safari, nami nikuandalie chochote. Ukishiba ndo tuanze kuzungumza.
Chai iliandaliwa na Daudi alitengewa mezani. Alipomaliza kuoga na kubadilisha mavazi yaliyotoka nayo safarini, aliwekewa chai ya rangi na vipande vitano vya mihogo ya kuchemshwa. Wakati anakunywa chai yake hiyo, mdogo wake alikuwa amekaa kando yake kwenye kochi la kukaliwa na mtu mmoja akiwa amembeba Harris. Irene akiwa amekaa kwenye kochi hilo lenye mito iliyochakaa kutokana na kukaliwa muda mrefu bila kubadilishwa.
Alikuwa akiusaili kwa makini muonekano wa kaka yake. Alibaini mabadiliko makubwa kutoka kwa ndugu yake huyo. Alikuwa na nywele ndefu ndefu nyingi usoni zilizotengeneza masharubu na masharafa, na mwili wake ulionekana kuwa mkakamavu na wenye misuli mingi iliyotokeza nje, tofauti na alivyokuwa akionekana miaka 5 iliyopita wakati wanatengana. Mikononi kwenye viungio vya vidole alionekana kuwa na weusi uliotengeneza sugu. Irene akazidi kuusaili muonekano wa Daudi. Alijikuta akimuuliza,
Kaka, hebu niambie ulipotelea wapi?
Daudi aliinua uso na kumtazama nduguye kisha akamjibu,
Nilikimbilia kisiwani.
Irene alitengeneza utulivu wa haja na ndipo akauliza swali lingine.
Kisiwa gani tena?
Maisome.
Toka siku ile ya tukio?
Ndiyo.
Irene alipiga kimya kifupi kisha akamwambia nduguye,
Tulikutafuta sana.
Wawili hao walijikuta wakikutanisha macho. Irene akayapepesa macho yake akashindwa kustahamili kutazamana na kaka yake. Kaka yake naye alitafuna kipande cha muhogo kilichokuwa mdomoni. Irene akaendelea kuzungumza.
Tulizunguka kwa rafiki zako wote tuliowafahamu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekiri kukuona wala kuwa na taarifa nawe. Polisi pia walifanya jitihada hizo za kukutafuta, wakatoa mpaka taarifa kwenye vyombo vya habari na magazeti, lakini ndio hivyo, ulikuwa umeingia gizani. Ilifika hatua tukahisi pengine kuna jambo baya lilikutokea huko ulipokimbilia. Tukalia na tukanyamaza, tukiamini ulikwisha fariki dunia. Lakini leo maajabu nayaona kwenye macho yangu. Kweli Mungu ni mkuu. Nina amani mno. Nina amani mno moyoni mwangu kukuona tena kakaangu.
Baada ya kutamka maneno hayo, machozi yalianza kujitengeneza machoni kwa Irene. Kaka yake alimeza mate yaliyomjaa mdomoni kwa mara nyingine, kisha akamwambia Irene,
Ni kweli Mungu ni mkuu mdogo wangu. Kikubwa ametubariki tumeonana tena.
Ah, kwa kweli.
Haya niambie, kaka Godwin yuko wapi? Au ameshahama hapa nyumbani?
Yaani kabla ya kukueleza kaka Godwin, nikueleze wifi yangu Flora.
Daudi alishtua kichwa chake kwa nukta moja na kuyatuliza macho usoni kwa Irene. Mdogo wake huyo alikuwa amelitaja jina la mwanamke aliyewahi kuwa na uhusiano na enzi hizo kabla ya kulikimbia jiji la Mwanza.
Ah, anafanya nini?
Naye alikutafuta sana.
Daudi hakuonyesha ishara yoyote usoni. Irene akaendelea.
Alikuwa akauki hapa nyumbani wakati wa masika hadi kiangazi. Utazani maji ya kisima. Kila mara alikuwa anakuja kukuuliza kama umekwisha patikana. Siku hizi haji tena, naona alikata tamaa.
Ah, kwani bado hajaolewa?
Nahisi bado huwa namuona tu.
Bado anaishi nyumbani kwao?
Ndiyo, ila mamake alifariki.
Ah, unasema?
Daudi alilipuka kwa mshangao.
Unasema yule mama amefariki?
Mwaka sasa umekatika.
Ah, I say, watu wema anaisha duniani.
Aliongeza ukimya mfupi. Baada ya maneno hayo alijikuta akisema,
Ah, alipenda sana siku moja nimuoe mwanae. Ah, apumzike kwa amani kwa kweli.
Alipomaliza kusema hayo, Irene aliguna na kusema,
Na ndio muoe mwenzio sasa.
Daudi alijenga tabasamu la kulazimisha.
Swala kuoa ni majaliwa mdogo wangu. Mungu ndiye anayejua nitamuoa nani. Kwani Flora anajishughulisha na nini?
Ah, mimi namuona yupo yupo tu. Baada ya kifo cha mamake aliokoka. Muda mwingi anashinda tu na kulala makanisani.
Ah, anashinda na kulala makanisani? Kwa maana hiyo hafanyi kazi.
Kazi ya nini sasa wakati ameokoka?
Kwani walokole ndio wafanyi kazi?
Huko wanakosali wanaambiwa ndege hawapandi wala hawalimi na Mungu anawalisha. Sasa binadamu si zaidi ya hao ndege?